Kuna msemo kwanza Waswahili wanasema ndege wafananao huruka pamoja.
Wanaruka.
Kwa hiyo ukiwa na rafiki alafu rafiki yako mkatoka mkaenda mahala akafanya kituko fulani, nani huwa anaona aibu?
Mie yani unanidhalilisha.
Kwa nini?
Unajua kisha kwa rafiki yako ni sehemu yako, ni sehemu ya maisha yako.
Umeona eh?
Na urafiki wengine unaendaga mbali mpaka mnakuwa ndugu kabisa. Kwa hiyo kuna vitu akivifanya unajisikia unadhalilika wewe ambaye na watu wanafahamu kwamba yule ni shoga yako, shostito wako. Kwa sababu tukisema rafiki unajua inaenda mbali. Sio mtu. Yaani ni mtu ambaye inawezekana kwenye shida, kwenye raha yuko pamoja na wewe, anasimama na wewe. Unaenda kwake, anakuja kwako, la kwako, la kwake, la kwake, la kwako wewe. Kwa hiyo mnashibana.
Bwana we.
Kwa hiyo ikitokea kafanya jambo, unaona umedhalilika wewe kwa sababu watu wanafahamu yule ni rafiki yako.
Ndio.
Na haiwezekani rafiki yako akawa rafiki yako pasipo kufanana, kama ulivyotangulia kusema kwamba ndege wanaofanana wanaruka pamoja. Kwa hiyo kama ana tabia fulani zisizoeleweka, automatic na watu wanakusoma wewe kama na wewe uko hivyo hivyo, kwa hiyo wanakujumuisha tu. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kujitetea kwamba sawa ni rafiki yangu lakini mimi tabia hizo sina.
Sina.
Yaani utatumia nguvu mpaka watu wakuelewe kwamba we Seba si swaiba wako Koloa, tunamuonaga pale kwenye mambo ya michezo na nini na nini, tunamsikilizaga, kina mwingine tunamuona kwenye TV na tunawaona mnatoka pamoja. Sasa umesikia alichokifanya, sasa unakwepaje chualo?
Unajua kwa nini nimekuuliza na nimeanzia mbali kwenye masuala ya urafiki? Leo bwana, wakati unaongeza bando kubwa ambalo tunalizungumza, tumesema ni weekend imeanza eh?
Yep.
Kuna shughuli mbalimbali ambazo zinaendelea, maharusi nini. Umeshawahi kwenda kwenye harusi? Wewe ni MC pia, na mgeni wetu wa leo ni mtangazaji na ni MC pia.
Ndio.
Ukakutana na kituko kutoka kwa marafiki wa bibi harusi ama hata bwana harusi, kiasi kwamba wageni waalikwa wenyewe ndio wakawa wanajisikia vibaya?
Ndio, vipo vingi tu.
Yeah, karibu sana Seba.
Asante, asante sana.
Mzima wewe?
Mzima kabisa, nashukuru kwa kualikwa.
Jamani, Sebastian Koloa mmezoea kumuona kwenye kideo, mnamsikia mtangazaji mwenzetu, lakini leo ni mgeni mwalikwa hapa.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Tumemwalika kama mzungumzaji, kama msema chochote pia.
Sasa.
Na kwa sababu mada yetu inahusiana na masuala ya harusi pamoja na shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zinaendelea huko. Unajua sasa hizi watu wamechachuka.
Tumechachuka mwenzangu.
Bibi harusi mwenyewe tu anaingia ukumbini, wageni waalikwa mnapigwa na butwa.
Yaani wewe unajitoa. Wewe unajitoa.
Bi harusi jamani.
Mariam kajitoa. Mwenzangu tumechachuka.
Watu.
Hiki kizazi cha sasa tunaenda spidi mwenzangu.
La.
Sasa mimi nimeanza mbali, nimewauliza watu kwenye Instagram na Facebook kwamba katika harusi ambazo umewahi kuhudhuria, umeshawahi kukutana na kituko gani ambacho pia kilikuwa ni aibu kwa wageni waalikwa katika hizo harusi ulizoshuhudia ama ulizohudhuria? Tuanze na Seba kabla tujaenda kwenye mada yetu husika. Wewe ni MC.
Ndio.
Kwa hiyo unaenda kwenye harusi nyingi, unaenda kwenye shughuli mbalimbali.
Ndio.
Tuambie aina ya vituko ambavyo umewahi kukutana navyo ambavyo vilikuwa vinashangaza lakini vilikuwa vinatia aibu pia.
Mariam, niombe ombi moja. Hilo swali hilo hilo tumuulize na msikilizaji alafu atutumie kwenye ujumbe mfupi wa maandishi.
Yes, msikilizaji atajibu, Rita pia atajibu.
Good. Yani ututumie kupitia nambari yetu ya simu Kinara haitaji hapa ya message.
Ya message 0683 80 29 66.
Good.
Au nimetangaza mpira?
Haraka. Yani tena na mtangazaji umemsaidia hapa. Wakati mtangazaji mwenyewe wa mpira yuko hapa. Hebu turudi taratibu kwanza.
Mwenzangu. 0683 80 29 66.
Naam. Aha. Aha. Mashallah. Hapo sasa hujachachuka. Seba karibu.
Seba, karibu.
Asante. Kwanza unajua kwenye sherehe kuna mambo mengi sana yanatokea na sherehe zinatofautiana kwanza.
Ndio.
Kila sherehe ambayo waga tunazihudhuria, hata kama ni hiyo hiyo harusi, lakini unaweza kwenda kwenye harusi tatu ukazikuta zote zina aina tofauti ya watu au zina aina tofauti ya mambo mbalimbali. Lakini vituko vingi, kikubwa sana ambacho kinakuwaga kituko ni vitu viwili. Ni mavazi wanayovaa wageni waalikwa, na sio wanawake tu, hata wanaume saa zingine. Yeah, kwa sababu unajua kuna mavazi ya harusi. Kuna mavazi ambayo mtu akivaa, kwa mfano mtu akija amevaa kaptula fulani na kaushi kwenye harusi, kidogo inakuwa inachanganya, si ndio?
Gumzo.
Inashangaza.
Ni jambo la kushangaza. Sio kwamba ni vazi baya, lakini tu hatutegemei sana kwenye harusi kwa sababu ya jinsi mila zetu, tamaduni tulizozizoea.
Yeah. Ndio.
Lakini pia wadada wao wanakuwaga wanatia fora zaidi, kwa sababu nafikiri pia nature ya wadada ni kuonekana, yani kuonekana zaidi.
Ndio.
Sasa kuonekana zaidi ya kuonekana zaidi ya wadada wenzako.
Ndio.
Sasa katika kufanya hiyo process ndio changamoto zinapoanza.
Picha linaanza.
Ehe.
Na changamoto kubwa ni kwamba wadada wengi wanakuwa wanatafuta namna ya kutafuta attention kuliko watu wengine wote.
Ndio.
Na hapo ndio
Alafu lakini hiyo si ni asili ya wanawake tulivyoumbwa, yani
Ndio hivyo.
yeah.
sijui kama unaweza ukatutoa, ila sasa kuna kupitiliza kwenye kutafuta attention.
Sasa hapo kwa sababu unajua mimi ninavyoamini ni kwamba wewe ukivaa vizuri ni vizuri tu. Na sisi kama MC mara nyingi tunakuaga na tunapiga picha zile kwa ajili ya kutangaza pia biashara zetu. Tunapiga picha mpaka wageni waalikwa. Na hutaniambia kwamba hizo picha za wadada ni wadada ambao hawajapendeza au labda sio wazuri. Umeelewa eh?
Yeah.
Pamoja na kwamba ni decent. Sasa wale wengine wanakuwa wanatamani kwenda kuonekana zaidi haraka. Na katika hili wanakuwa wanaenda extra mile, wanaongeza yale mambo. Labda unaweza kukuta mtu amevaa nguo ndefu lakini ina mpasuo kuanzia kiunoni. Kwa hiyo matokeo yake hii inakuwa kituko, kwa sababu kila mara unajua wanasema unaweza kwa utaki kuangalia lakini kuna vitu huwezi kuacha kuona. Yani
Macho hayana pazia jamani.
Na unaangaliaga kwa minajili ipi Seba, tuambie vizuri.
huwezi kuacha. Sisi mimi kama MC niko kazini naweza hata nisione, lakini kuna muda unaangalia mzee.
Unaangaliaga kama MC au kama mwanaume?
Ndo nasemaje? Yani mimi kama niko kazini siwezi kuona mara kwa mara. Naweza kaona mara moja and then kwa sababu nakuwa na mambo mengi na nini.
Oh. Sawa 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 sawa.
Lakini kuna wale wazazi. And then funny enough, kitu cha kuchekesha ni kwamba hawa watu wa aina hiyo huwa wanakaa suggestive places. Yani wanakaa sehemu ambayo watu wengi zaidi anaweza akamuona. Sio umeelewa?
Sehemu za kimkakati.
Yani sio kwamba eti atajificha kule kwenye kona. Nope.
Nimependa hiyo kimkakati.
Sehemu za kimkakati.
Yeah, anakaa kimkakati.
Unajua hata wakija mbele wanapotembea wanatembea kimkakati.
Na hiyo
Wenyewe wanajua,
Bwana bwana.
ya, na hiyo kuja mbele pia.
yani wanajua.
Na hiyo kuja mbele pia kwamba huyu mtu atajitahidi kwamba kila mara atakapopata nafasi, wameitwa kabila hili yupo, wameitwa sijui watu wa vijana yupo, wameitwa wazee yupo,
I say.
Ndo maana yake.
wameitwa, umeelewa? Kwa sababu nia yake ni hiyo. Na kutaka kuonekana sio kosa, na kutaka kuonekana kwamba umependeza pia sio kosa, ni kitu kizuri kabisa. Lakini pale ambapo kitawakera ama kitawafanya wengine wasiwe comfortable. Kwa sababu kwa mfano watu wazima, jana niliona video moja ya mdada alikuwa anacheza wimbo fulani hivi, amevaa gauni jeupe lakini fupi sana, alafu upo kwenye harusi.
Ndio.
Anavocheza, kama ukiangalia kwenye background, ukiangalia nyuma yake kuna wazazi, yani kuna mama mmoja yani anamuongelesha mwenzake huku anamwangalia afu anamuoneshea kabisa. Umeelewa eh? Sasa hiki nafikiri ndio
Ndio.
Kama
tunachokizungumza.
Yeah.
kakereka na ile ambacho kinaonekana pale.
Exactly, kwamba hiki kinachoonekana si sahihi. Kwa hiyo
Ndio, maana kuna kukereka alafu kuna kujiuliza kwamba mabinti wa siku hizi wakoje.
kwa nini? Yeah. Alafu kuna kujiuliza sasa kuhusu maharusi. Kwa sababu unajua vyote vile vinarudi kwa maharusi.
Ndio.
Ndio.
Kwamba maharusi wanaalika watu wa aina gani? Umenielewa eh? Kwa hiyo changamoto ndo inakuwa hii.
Yeah.
Kwa hiyo kati ya vituko vinavyotokea ni, lakini cha pili ambacho ni kikubwa zaidi ni kwenye harusi ambazo zinakuwa na kinywaji. Kwa hiyo inawezekana kinywaji ni kizuri na hakina neno lolote, lakini inawezekana kwamba baadhi ya watu wanashindwa kujihimili wanapokuwa wamelewa au wamekunywa sana.
Bala.
Kwa matokeo yake sasa pale unaweza kukuta wakati sherehe inaanza kila kitu kilikuwa vizuri, lakini baadaye jinsi siku inavyozidi kwenda kuna watu ndo kama unavyosema wanachachuka. Wanachachuka sasa kuelekea mwishoni. Sasa pale ndo ambapo kama we ni MC bora, sasa hapo ndo unajaribu kuavoid baadhi ya vitu, unajaribu kuepuka baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawapa wao fursa ya kuonyesha uchachu wao, kwamba wao unataka waendelee kufurahi, lakini unawazibia zile fursa za kuwapa kuonyesha kitu ambacho kinaweza kikawaathiri wengine.
Ndio. Vitu vimekolea. Ndio. Ndio.
Kwa sababu pia pale kama ulivyosema kuna wazazi na nini na nini, kuna watu ambao wanaweza wakakereka na hicho kitu. Kuna hashtag yangu moja ya MC ni MC Koloa. Ndio maana MC ni MC Koloa.
Kwa ukitupa mbinu tuna
Kila mtu anakuwa na namna yake.
No. Okay, kuna vitu vingi. Lakini kuibia siri mojawapo ni kwamba kwa mfano mimi natoaga consultancy na washauri watu kuhusu sherehe zao. Na kati ya ushauri ambao naweza nikakupatia kabla ya sherehe yako ni namna ya kumanage, ya kuangalia jinsi gani unaweza ukatengeneza wageni wako wanaokuja. Asije tu kila mtu kwenye sherehe yako. Na hii ni by experience ni kwamba watu wengi watakaokuja kwenye sherehe yako Mariam na kutaka kuvunja vunja mtandao, wengi ni marafiki wa marafiki. Yaani wewe umemwalika Rita. Umeelewa? Lakini Rita ana kadi ya double. Kwa yule sasa Irene yule, kwa sababu naye pia atatafuta yule mtu ambaye anapenda shughuli katika marafiki zake, atatafuta yule ambaye anapenda shughuli ili ana nguo tayari na nini na nini.
Ndio.
Sasa yule sasa ndo anayekuja sasa kuvuruga. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba wewe unabidi umanage, uwe na uhakika na watu wako ili siku utakaotaka kuambia jamani, mimi ndugu zangu ama mimi wazazi wangu jamani ni walokole. Naomba sana, naomba sana jitahidi
Ndio.
Unajihami.
kadiri ya uwezekano.
Mkija mjidhibiti.
Yeah, jitahidi kadiri ya uwezekano. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mnaambiana lakini kabla ya sherehe. Wakati wa sherehe kuna vitu ambavyo unaweza ukaweka. Kwa mfano, kuna aina ya mziki ambayo ukiweka unajua kabisa Unajua kabisa kwamba utaleta shida. Basi wewe inabidi usiweke.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Yaani wewe unajua kabisa aina ya huu wimbo nikiweka kwa hao waliopo watacheza kistaarabu. Lakini pia unajua kwa aina hii na jinsi ambavyo nimesha scan humu ndani, nishaona labda watu wamekula kinywaji vizuri, nishaona wadada hata wanavyocheza kwenye meza kule wanacheza kimiausho. Basi wewe usiweke huo wimbo, kwa sababu ukiweka unajua kabisa kwa vyovyote vile watafanya shughuli pale.
Hadhara, mambo yataharibika.
Exactly. Au MC wengine anamuita mmoja kabisa, nikamwona kabisa kavaa ovyo, afanambia njoo mbele ili apate video.
Anamuita aliyechachuka ili apate na yeye cha kutrendisha.
So umeelewa? Sasa hiyo sasa ndio hivyo vitu ambavyo inabidi uvizuie, kwa sababu kwenye sherehe kuna things to remember na things to forget. Kuna vitu ambavyo unatamani uvisahau hapo hapo baada ya sherehe, wewe kama mwenye sherehe, na kuna vitu ambavyo unataka wewe uvikumbuke milele na milele. Kwa sasa kama ni MC bora unajaribu ku avoid, kupunguza vile vitu ambavyo ni vitu vya kusahau. Vipungue kadiri ya uwezekano. Na kimojawapo ni kama hicho cha hizo nguo na nini na nini. Kwa hiyo kuna namna fulani ambayo wewe unaweza ukatengeneza kuhakikisha inakwenda vizuri. Sababu kuna sherehe nyingine unaweza kukuta, kwa mfano sherehe moja nilifanya juzi kati, wenyewe ni walokole kabisa. Hata nyimbo zote zilikuwa ni nyimbo za dini tu. Lakini wenyewe wanafanya kazi. Sawa, mimi ni mlokole, nafanya kazi ya ITV. Sawa, nakuja naalika watu wangu wa ITV. Wao sio wote ni walokole.
Ni kweli.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Kwa wao wakija wanataka waje wafanye wanachotaka kufanya. Kwa hiyo kuna namna ambayo wewe kwanza unaenda kuongea nao kwamba jamani, si mnaelewa na nini, lakini pia unafupisha vitu ambavyo vingekuwa virefu vingeleta zahma, unavifupisha. Kwa mfano wakija kutoa zawadi, wao watataka kufanya wanavyotaka wao, lakini unakifupisha kile kitu ili kisahaulike haraka haraka, kisiwatese wazazi.